Ukubaliane na neno kwamba wale wanaosema madhabahu hakuna ama wale wanaosema iko na wanakuambia hakuna haja ya kuvunja. Maana nilisikia mwingine alinipiga sema, omba tu lakini usivunje. Eh? Eh?
Anayeangalia.
Sasa hata mimi nashindwa na mwanadamu, na ujue ananipigia simu, amepoteza bwana, aliwachwa na watoto, amewalea na wamekuwa kisira, na anasema usiombe, omba tu lakini usivunje. Eh?
Anasimamia. Anahusika.
Eh? Usivunje.
Ama kuna kitu aliachiwa.
Eh?
Kuna kitu aliachiwa.
Anahusika.
Fahamu.
Unajua hii mambo ya madhabahu nimefundisha, Mungu amefunulia mimi mambo mengi sana. Mtu amewachiwa fimbo tu. Nenda kwa boma mengine. Oh, tunauliwa na vitemberu. Oh, sijui na mgongo. Oh, sijui nini. Mimi nilipoketi nikasikia Roho Bwana akiniambia zile fimbo za mzee ziko wapi? Eh? Kwani hizo fimbo ziko na shida? Na wewe si unazijua? Hai, ziko hapa. Na ingine imechorwa kama kichwa ya mtu. Ameziweka kwa nini hapo? Ambia hizi vitu ndo zinawatesa. Kwani mliwacha? Mimi nilikuwa naambia na baba niziweke hapa. Tunaona sasa. Na nikaomba, nilipoomba basi watu wakapona hiyo miguu. Kwisha. Ambia mliwekewa nini hapa, skadi zenu ziko hapa zinaongoja. Eh? Ili ukifika makao hivi sasa uanze kutembea na nini?
Nakongoja.
Na fimbo. Ile fimbo siku moja tulishika devil worship. Anatuambia nyinyi hamjui siri. Sisi tunakuwaga na fimbo. Na hiyo fimbo tukiwa nayo, mtu akikuja kwako aseme ati ameisahau, mfuatishie. Atamaliza siku mbili siku tatu, akikuja utakuwa tayari umeanza kusikia mguu nauma. Hai, nasikia sijui nini. Hai, atakwambia ni baridi, nenda ndio mko tu kwa pwa na ameshi anaenda kuambia kamati. Na akienda nayo haitasimamishwa hivi, inawekwa chini. Kwa anasema ataenda waiweke chini hivi ndio patwa na baridi sawa sawa. Hebu endelea hapo mbele. Wanafikiria watu ndio rafiki zako.
Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala havikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nilisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi.
Nalisikia
Na tazama, mkono ukanigusa,
na tazama ukaniweka
ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
na vitanga.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba hakubaki na nguvu. Kama umefunga na kuomba kutafuta Mungu, huwezi kuwa na nguvu. Lakini kuna nguvu zile za Mungu. Biblia inasema kwamba yeye akakosa nguvu na hata akaweka juu ya magoti ya vitanga vya mikono yake. Lakini hapa kuna kuguswa tena. Haleluya.
Amen.
Wewe umeomba na bado hujaguswa. Hapa Danieli anapata kuguswa. Alafu hapo chini nasema nini? Hebu soma hapo mstari wa 11.
Akaniambia, Ee Danieli, Mtu upendwa.